Si ndio?
Muda mchache baada ya Rais William Ruto kutangaza baraza lake la mawaziri 10 akiwemo Kipchumba Murkomen aliyekuwa waziri wa barabara na kupewa wizara ya michezo. Wakazi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet na Uasin Gishu wamesherehekea hatua hiyo na kuongeza kumpongeza rais. Viongozi na wakazi wamesema kuwa Murkomen ni kiongozi mchapakazi na imekuwa busara kwa Rais William Ruto kurejesha kwenye baraza lake la mawaziri. Hata hivyo, wametoa wito kwa Murkomen kutimiza ndoto ya kujengwa kwa uwanja wa michezo ya Kamarini, Kipchoge miongoni mwa viwanja mbalimbali humu nchini.
Thank you, Mr. President, for trusting Kipchumba Murkomen as a CS who not only meets the qualification, but works smartly as a CS, Mr. President. Mr. President, we support you. We support you in totality. We voted for you 99%. And as Elgeyo Marakwet County, we waited nothing but to have Kipchumba Murkomen in your cabinet.
Murkomen hakuacha kazi, aliwachishwa na president kama CS.
Very important.
Tulikuwa tunafikiri Dr. William Samoei Ruto amemwachisha kazi, kumbe alikuwa amemweka vizuri. Sasa Murkomen sasa amepata kazi ya kutundia stadium.
Yes.
Kila mtu apige makofi moja.
Asante sana kuona kijana wetu wa nyumbani kwa Ministry ya Sports ambaye Dream City ya Chepkorio, shukran, kiwanja itakamilika.
Wamama mboga, tunashukuru Mungu kwanza kwa sababu alisikia maombi ya mioyo yetu. Hii ni furaha ya kifani. Na ya pili ni rais kwa kusikia maombi yetu ya kwamba arudishe Murkomen. Hata hiyo position alipewa, hata sisi kama wananchi wa Iten, sisi ni hapa ni home of champions. We are champions. Sasa tutashughulikiwa vilivyo, si ndio? Sasa tuunge yeye mkono aendelee na kazi yake, na tunajua hakika hata tu let down.
Na wakazi wa mji wa Migori Jumatano walifurahi.